Min hadithi Usama ibn Zaid ibn Harith, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma taraktu fitnatan hiya adarru ala rijal min ba'di min nisa, sikuacha fitna kubwa baada yangu mimi kuona mume katika umma wangu huu kama fitna ya wanawake. Kama fitna ya wanawake ni fitna iliyokuwa kubwa, kwa sababu inamuondoshea mwanadamu amali zake zote alizokuwa amezifanya, bali inaweza ikamgharakisha. Fitna hii ya wanawake, matendo yake yote aliyokuwa ameyafanya, bali ikawa hayana kheri mbele ya Mola wake, kwa sababu Allah ametaja uadui uliokuwa mkubwa wa kuporomoa matendo yaliyokuwa ya kheri ndani ya Qur'ani. Hakuna uadui mkubwa katika umma huu uliotajwa unaoporomoa na unamsukuma mtu katika moto wa Jahannam kama fitna ya wanawake. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomwamini Allah, ambao ni mimi na wewe bila shaka tulioikubali kalima tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi tahadharini nao. Hawa ambao mnaokaa nao ndani ya majumba, mnalala nao kitanda kimoja, bali mnakula nao sahani moja. Allah anasema hakika baadhi ya wake zenu hawa ambao mnaofungamana katika maisha yenu, mnaoishi nao ni maadui zenu, basi tahadharini. Kwa sababu tahadhari hii, ndugu zangu katika imani, aloisema Allah, mwanamke sio anachukua kisu anataka kukuua, la, wala mtoto hachukui bomu kutaka kukulipua, bali ndugu zangu katika imani ni pale ambapo moyo wa Muislamu unaposhindwa kuwa na uadilifu baina ya haki yake yeye na haki ya Allah na haki ya familia yake, inasababisha mwanadamu huyu kuwa anaangamia, amekuwa ni adui baina yake yeye na familia yake kwa sababu ya kutokuwa muadilifu. Uadilifu huu ndugu zangu katika imani ni uadilifu wa kutokusimama baina yake yeye na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza haki hizi. Ndugu zangu katika imani, anashindwa kuwaamrisha watoto wake kufanya matendo yaliyokuwa mema ni kwa sababu tu anachelea watoto hawa itakuwa watamkasirikia baba yao. Anashindwa kumkemea mke wake ni kwa sababu tu anaogopa atamuudhi mke wake. Yuko tayari mwanamke aende uchi, yuko tayari mwanamke afanye kazi katika misingi ya haramu, katika muamala, katika masehemu, katika mashirika, yuko uchi, yuko tayari akubali amridhishe mke wake na akubali awe ndani ya laana ya Allah katika hali hiyo, lakini tu asimkasirishe mke wake ndani ya nyumba yake. Ipi swala, ipi zaka, ipi funga, ikiwa unaishi katika mazingira haya ya kumweza kumridhisha kiumbe mwenzio, unaishi ndani ya nyumba pamoja na yeye, hali ya kwamba uko chini ya machukizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wanaume wangapi wanarukuu na wanasujudu na wanafunga na wanahiji, lakini wake zao wanapita barabarani wakiwa uchi. Wako wanaume wangapi wamo ndani wanarukuu na kusujudu, wake zao wanafanya kazi kwenye mashirika ya umma wakivaa min. Ipi kheri ya swala zetu, kheri ya funga zetu? Huwezi kuwa na suhba katika maisha ya ulimwengu na yule ambaye unayelala naye kitanda kimoja, unatarajia malaika wa Allah wateremke wawatakieni rehma, hali ya kwamba yeye yuko chini, ni miongoni mwa watu ambao katika sinfu walioitaja Mtume Muhammad katika min ahli nar.
Ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain dhalika adna an yu'rafna. Lau wanawake hao watavaa kama Mungu alivyowapangia hijabu ya kisheria, watajulikana kwamba ni watu wema, wala hakuna yeyote katika dunia hii atamuudhi mwanamke kama huyu. Ndio unaona mwanamke anapovaa hijabu hakuna mtu anathubutu hata kumtolea salamu, heshima yake inakuwa kubwa sana. Lakini mwanamke wa Kiislamu akaona hii ya Mungu haimfai, akaamua kuchukua kitambaa ile ile akaibana huku na huku, Akavaa. Sasa hivi anaathirika duniani, maskini yuko ndani ya hofu, hana raha, yuko katika maisha ya dhiki. Mungu anamjua jamani, Mungu ndo amemuumba mwanamke na yeye ndo akamtengezea vazi lake. Lakini mwanamke hataki vazi la Mungu, anataka vazi ambaye anaona wenzake wanavaa mabarabarani wakiwa uchi. Ndio unaona mwili wa mwanamke ni sawasawa na dhahabu, si kitu ya kuonekana onekana mbele ya watu. Kadri mwili wa mwanamke unavyofunikwa ndo heshima yake naye inakuwa juu, na kile ikiachiwa wazi ndo anapoteza heshima yake hata mbele ya watu. Lakini kuna wale ambao wanavaa hawa wanawake jilbab na niqab, anafunika mpaka macho yake huioni, kwenye mikono yake huwezi kuiona vidole vyake, na kwenye miguu pia huwezi kuona miguu yake. Huyu ambaye anajifunika kama tinti ya gari, huyu ndo ambaye wanaume wanamgombania huyu, na akipita katikati ya wanaume, wanaume wote wanataka kujua ni nani huyu. Kila mmoja anavutika naye. Maana yake kila mwili wa mwanamke ukifunikwa, heshima yake inakuwa juu. Subhanallah. Lakini kila akiachia mwili wake, hii ni kitu cha kutumika tu na watu kutelekezea maslahi yao na matakwa yao, na baadaye anakuja mwanamke anaathirika katika dunia hii.
Iyakum wa dhann fa inna dhanna akdhabu alhadith, tahadharini sana na kuwadhania wenzako, kwa sababu dhana ni tafsiri inayopita katika moyo wa mtu. Ukiangalia leo sababu ya dhana mbaya, tulikati zaujat, wako wanawake wangapi wameachika bila makosa ya aina yoyote, ni mume tu, moyo umeingia tuhuma ambazo si za kweli, lakini nafsi yake Ibilisi au shaitani ameipamba kwa dhana mbaya. Mwanamke mwema, mwanamke mwenye kheri, mwanamke mwenye taa kwa mume wake, lakini suu dhann, dhana mbaya, mwanamke yule anaachika bila makosa ya aina yoyote. Wako wanawake wangapi ambao leo mashtaka ya kila namna yanakuja kwa sababu tu ya mateso wanayoyapata, suu dhann, dhana mbaya. Uislamu unavoleta mafundisho yana maslaha kwetu makubwa katika maisha yetu, katika maisha yetu ya kumwegemea Allah subhana. Lau kama Muislamu atashikamana na mafundisho ya Uislamu ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ataishi maisha mazuri. Wako wanawake wangapi na wao vile vile sababu ya dhana mbaya kwa ume zao ndio wamesababisha migogoro mikubwa katika ndoa zao, wakiwa hawana ushahidi wa aina yoyote. Ndio maisha yetu haya. Waulizeni mashehe, ulizeni watu ambao leo wanapokea kwa siku moja, wale kwa siku moja mashtaka ya kila namna katika masala ya zaujia. Ukikaa ukiangalia, ukisikiliza, hakuna sababu hata moja ya msingi. Pengine sababu kubwa ni suu dhann, dhana mbaya. Pengine nimepata message hii naona kabisa mke wangu mimi message kama hii inawezekana na mtu, au pengine mume wangu nimeona nimepata message kama hii, pengine ana mwanamke mwingine. Ukiangalia jambo hilo pengine hakuna. Mitandao ya kijamii wako wangapi leo? Message zinaweza zikaenda kwa mtu tofauti, hata hahusiki, mtu kakosea, lakini sheitani ndio hapo hapo anaopachukulia. Lazima kwa Muislamu achukue tahadhari